Kiufupi ni kwamba kama wanachama wameomba mkutano wa kukutana na viongozi, ni matakwa ya uongozi wenyewe kuamua kukutana na hao wanachama pamoja na mashabiki. Lakini Simba Sports Club kama taasisi inayo mifumo rasmi ya viongozi kukutana na wanachama wake, nayo ni kupitia mkutano mkuu wa mwaka. Kwa hiyo mkutano mkuu wa mwaka ndio utakaowakutanisha wanachama pamoja na viongozi. Lakini katiba vile vile inaruhusu mkutano wa dharura ambao unaweza ukaitishwa na viongozi watakapoona kuna haja ya kufanya hivyo, watakapoona kuna sababu ya kuitisha mkutano huo wa dharura, wataitisha mkutano wa dharura kwenda kuzungumza na wanachama. Lakini Simba Sports tunao viongozi wasikivu sana. Kama kutakuwa kuna hitajio la lazima sana la mashabiki, la wanachama kukutana na viongozi, nina uhakika viongozi wetu watafanya hivyo kwenda kuzungumza nao. Pengine wana maoni yao ambayo wanaona kwamba hadi kufika mkutano mkuu Simba itakuwa imeshadumbukia kwenye shimo, tukutane sasa. Mimi naamini ya kwamba viongozi watafanya linalowezekana wakakutane nao kama ipo haja ya kufanya hivyo. Hii ziara yangu mimi ya tawi kwa tawi haihusiani na hiyo barua. Kwanza nilikuwa sijui hata kama imeandikwa, kwa sababu sijaandikiwa mimi. Ziara yangu mimi ya tawi kwa tawi ni kwa ajili ya hamasa. Tunafanya hamasa kwa ajili ya tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2023 kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya ASEC Mimosas. Ndugu zanguni, lazima tuelezane ukweli. Mechi hii ukisinzia tu unapata watu wachache uwanjani, kwa sababu hali sio shwari sana, watu mioyo yao iko down. Sijui naelewa maana down? Yani morali imeshuka. Sasa lazima tufanye kazi kubwa ya kuhamasishana ana kwa ana, kijiji kwa kijiji, tima sikilo, watu waje uwanjani. Kauli mbiu yetu kuelekea katika mchezo huu tunasema twendeni kinyama, mashabiki bomba. Twendeni kinyama maana yake twendeni kisimba simba, twendeni uwanjani. Mashabiki bomba maana yake ni mashabiki bora wa Simba Sports Club. Twendeni kinyama, mashabiki bomba. Yoyote ambaye atakuja uwanjani siku hiyo, yeye ni shabiki bomba na amekuja kinyama. Asanteni.